Leo tunasherehekea miaka 25 tangu CEO Roundtable ilizinduliwa. Kipindi kile ilikuwa wanachama wachache kama 6-7 kutoka makampuni binafsi, na hii ilitokana na kutokuwepo na tuseme institution kuwakilisha sekta binafsi kipindi kile. Sasa hivi tuna zaidi ya wanachama 225 na tunakutana kwenye vipindi mbalimbali kila mwezi tunakutana, alafu tuna program mbalimbali za kuwezesha watu ambao wanataka kuchukua nafasi ya CEO. Hiyo program inaitwa CEO Apprenticeship Program, kwa kifupi CAP.
Numbers are numbers.
Kwenye hii miaka 25 tumeangalia initiatives ambazo tunaweza
All right, so it's you 1, 2, 3, 4, and 5. Okay. Please remember your numbers.
tukaziendesha.
Very important. You're 6.
Inahusiana kuhusu na masuala ya maadili.
Yes, your number, yes. 7, 8, all right, 9, 10, 11, you go.
Tumeangalia jinsi mchango wa sekta binafsi kwenye kuongelea masuala ya sera na jinsi tunaweza kukaa na wadau wetu wa serikalini kuangalia jinsi tunaweza tukakuza uchumi na lens ya uendelevu.
12, 13, 14, 15, you're in the library, 15, 17, 18. After you finish calling,
Leo ndio tumeanzisha hii tunasherekea na tunataka mwaka huu mzima tutakuwa tunaangalia nini tulichofanya, lakini cha muhimu zaidi labda ni kuangalia hii miaka 25 inayokuja.
you finished? Winner ngapi? Clear. 17, 18, okay, sorry, 19. Here we go. 20, madam, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27.
Wiki ijayo tunajua Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan atazindua Tanzania National Development 2050.
Give a number. 28, excellent.
Kwa hiyo tuna lengo kubwa la kufikisha nchi iwe economy ya $1 trillion.
You know your number already? 28, okay, fine. 28. These two are busy, very 29 and 30.
Tutafikaje? Je, mchango wa sekta binafsi utakuwaje?
All right, going back again. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, sir.
Kwa hiyo sisi tuko tayari kuungana mkono na serikali ili tuweze kuendeleza hizi initiatives.
All right, here we go.
Coincidentally, it's 25 years of Vodacom as well, so there's more than one reason for us to be here, at least from a Vodacom perspective. We partnered with the CEO Roundtable, one, because it is a good platform that brings together leaders from across various industries where we are able to network, but also able to align and drive certain specific initiatives, be it policy or otherwise. For example, we are part of the Think Equal, Lead Smart initiative that's aimed at empowering women and promoting women leadership, and with specific focus on women now in small, medium enterprises. Besides that, we participate in the CEO Apprenticeship Program, CAP, where we've had candidates participate in this program over the last so many years.
Tukio la leo linathibitisha kwamba uwepo wa sekta binafsi, private sector, ni muhimu kwa maendeleo ya nchi. Kwa hiyo miaka 25 ya uwepo wa CEO Roundtable pia imetuonyesha kwamba sekta binafsi inayo sehemu kubwa sana katika maendeleo ya nchi, kuanzia kwenye ajira, kwenye pato la taifa, kwenye fedha za kigeni na kwenye kutengamaa kwa nchi. Kwa hiyo tunaangalia mbele miaka mingine 25 tukitumaini kwamba pia itakuwa ya manufaa makubwa. Wiki hii tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais atazindua dira ya taifa ya 2050. Kwa hiyo tunajiona kama sekta binafsi kupitia mwamvuli wa CEO Roundtable tukitembea pamoja na Watanzania wengine kwa miaka mingine 25 kwa ajili ya kukuza nchi yetu na kuifanya Tanzania kuwa nchi ya daraja lingine.